Oh, je. Oh, vipi?
Ah, shwari vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Ah, good.
Ehe, nielekeze mwanangu.
Ah, ulikuwa wapi kakaangu? Maana ujue nimekuja muda hapa, nimegonga nimegonga naona kimya.
Ujue jana nimerudi usiku sana, yani nimerudi usiku noma, yani mbaya. Mshale kama saa 7 hivi. Sasa nikachapa sana usingizi mwanangu. Alafu nilikuwa mitungi vibaya mno, yani nilikuwa nimewaka. Ah, ye. Nimewaka mpaka kichwa kinagonga ni hapa kwenyewe mwanangu, nimekusikia kwa tabu sana mpaka nimeamka. Da! Oh, ante moja mwanangu nikizima hivi. Watu wanakujaga hapa wananiamsha sana, wananiamsha sana. Bwana tumekuja hapa tumekuamsha sana.
Wow.
Uamki na mbeda. Mimi bwana nikirudi usiku nimechoka. Vipi lakini ndugu yangu?
Sawa. Ah!
Harakati maisha vipi yanaendaje?
Mimi bwana naweza nikasema shwari, lakini inaweza isiwe shwari sababu changamoto ni nyingi. Umeona bwana?
Ah, changamoto nyingi ndugu yangu. Yaani kwenye maisha haya mwanangu changamoto nyingi tena hususa kama sisi watoto wa kiume. Lazima tuwe na changamoto nyingi sana. Unajua zile kwa sababu wanaume tumeumbiwa mapambano. Kwa hiyo changamoto lazima ziwepo ndugu yangu.
Kabisa. Hivi ushapata kifungua kinywa kweli ndugu yangu? Maana hapa naona ukaweka pale pale.
Ah, pale kwa bibi kubwa ya chapati lazima supu atakuwa kamaliza yule. Umeona? Pale atakuwa amebakisha.
Sasa
Sema tutakinda au siwaza wala nini kwa sababu mwenyewe sijang'ata wala nini.
umeona sasa mwanangu Kevo, mimi bwana hapa mimi mwenzio nina changamoto.
Nielekeze ndugu yangu.
Maana kutokana pale nyumbani kwangu pale kuna mambo yametokea.
Au uji wa mchele unakunywa, eh? Ah, asante. Asante.
Mimi nikajua unamuita sasa.
Ah, wewe bwana uji wa mchele unakunywaje bwana asubuhi sasa hivi? Utapiga nani tea au supu? Tutaenda chukua supu hapo mbele hapo.
Ah, basi mimi pale nyumbani kwangu pametokea changamoto. Umeona bwana?
Vipi yani?
Mimi bwana na shemeji yako tumezinguana.
Nani shemeji huyu Nasa?
Sisi tumezinguana bwana. Haki ya Mungu, yule mwanamke bwana, mwanamke yule ana mambo ya ajabu.
Ah.
Ah, mimi nakwambia we kama ndugu yangu. Kwa sababu anasemaga bwana, siri za ndani usizitoe wapi? Usizitoe nje.
Yani hata mimi mwenyewe utaniambia, lakini siri zako zote za mkeo nini nyie wewe hutakiwi mimi kuniambia. Yaani uniambie kidogo tu.
Basi mimi sikwambii vyote, sikwambii vyote.
Wewe usiniambie mimi vyote bwana.
Na kudokezea vya juu juu. Umeona bwana?
Siri yako.
Yule mwanamke ameleta dharau. Umeona bwana? Kaleta dharau alafu analeta na kiburi. Sio kuniletea mimi mambo ya ajabu ajabu. Umeona bwana? Ujue sisi tangu tuhamie pale, au mimi tangu nihamie pale, wewe mwenyewe ulikuwa unaona wakati naishi pale. Nilikuwa niko fair. Umeona bwana? Paka namkaribisha yeye.
Ya.
Umeona tunaishi pale. Sasa imefika hatua cha kwanza haelewani na majirani.
Nasra huyu. Nasra huyu unamjua mimi huyu au Nasra gani? Yaani upepo huo kaupata wapi?
Baba haelewani na majirani. Mwanamke ana fujo, mwanamke vurugu tupu. Umeona? Sasa alivyopata ile kazi ndo kaanza kuleta dharau kwangu mimi.
Ah. Yaani kapata kazi anakuletea dharau.
Akapata kazi basi pale, kwa kuwa naye anashikashika viela, basi akirudi nyumbani yeye naye anajikuta ana ndevu. Umeona sasa?
Wakati ndevu unazoea.
Wakati ndevu ninazo mimi.
Na ukisema hata muite Kasembo pale akunyoe wewe, yeye anyoe ndevu yule.
Wewe acha tu ndugu yangu.
Kwa sasa solution ni nini sasa maana yake? Yaani kwamba yeye imefikia hatua gani mpaka anakuwa anafanya vitu kama hivyo? Hapo unajua kutokuelewana na majirani wenzio inakuwa ni kitu kibaya, kwa sababu kuna sometime wewe haupo, yeye anapata tatizo, majirani lazima afanyaje?
Waje.
Wamsaidie. Umeona? Sasa inabidi wewe umrekebishe kwamba hiyo tabia ameitoa wapi? Yaani na haiwezekani anapata hela afu anakuwa analetea wenzie dharau, haiwezekani. Hela haiwezi kutupeleka popote.
Mimi nimejaribu kuongea naye lakini hajanisikiliza. Umeona bwana, naongea naye mimi ananijibu shortcut.
Nasra.
Umeona? Sasa nikaona dakika za mwisho, kwa sababu mimi bwana, mimi nina hasira za karibu.
Shemeji kabadilika sana.
Yaani nikisema niongee sana uwaga ninatuna. Nikituna naweza nikamuwasha vibao yule nikamharibia uso.
Unatuna unataka kuwa kama Hulk au?
Ehe. Kwa mimi nilichokifanya.
Sasa kwanza nisikilize kwanza ndugu yangu. Hapo kwenye kutuna kupiga hapo miausho sasa. Hapo kwenye kupiga miausho.
Anazingua,
Huwezi ukampiga mwanamke mwanangu. Mimi nakwambia chukua hii.
ana wiki mbili hajagusa chombo, hajafanyaje. Yeye anasema amechoka na kazi tu. Kila kitu nafanya mimi. Hemu imagine.
Lakini kwa upande mwingine bwana, wanawake zetu hawa sometimes wakipata kazi ni jambo zuri sana, kwa sababu pia anakuwa anakusaidia vitu vidogo vidogo, sawa.
Sawa eh.
Lakini sasa upande wa kusema kuna vitu vingine vya nyumbani ambavyo washughuliki navyo, hayo ni makosa. Ila mimi kwa shemeji bwana, kupata kazi sioni ni kosa, lakini kosa labda ni ile vitu vya nyumbani ambavyo anashindwa kuvitekeleza ambavyo wewe unataka avitekeleze kwa wakati. Kwa hiyo sasa solution ni nini sasa maana yake? Kwa sababu isifikie hatua ukaja kugombana kwa hasira zako wewe bwana, mimi nakujua. Umeona bwana? Usije kaumizana kaingia jela ndugu yangu, mwanamke ana survive unaoza.
Mimi ndugu yangu naongea na kusikiliza, ila kuna muda naona kama natoka kwa sababu nina vitu vingi kichwani. Umeona? Mimi nilichoamua nikamwambia yeye aende kwao. Aondoke tu, kwa sababu mwisho wa siku nitakuja afanye kitu pale, nimwambie anijibu fyongo, nimuwashe kibao, shingo igeuke, basi.
Unataka wewe bundi wewe?
Kwa hiyo nikamwambia mama, wewe rudi kwenu.
Sasa je, kweli unamfukuza Nasra? Sasa unamfukuzaje sasa nani?
Mimi nimemtimua. Ala, unanijua unanisikia. Nimemtimua. Kachukua vilago vyake kwao. Na sijui kama kafika, sijui kama hajafika, kafa njiani atajua yeye. Kwa hiyo mimi mwanangu nimemtimua.
Kwa hiyo sasa baridi, umemtimua. Sawa, wewe unataka kukaa mwenyewe sasa, wewe unajiangalia mwenyewe, yani wewe unajiangalia mwenyewe au vipi?
Sasa hapo ipo vipi? Yule mimi nimemtimua kama nimempumzisha, ili mradi aende akajifikirie, arekebishe akili yake.
Mimi siwezi kupinga.
Ila sasa kuna shida nyingine ambayo mimi ninayo. Umeona bwana? Kuna kipindi bwana nilikuwa na homa homa hizi. Niliumwa sana. Kwa katika kuumwa umwa hivi kwenda hospitali, ambao kuna kipindi kama ulikuwa unione kama nilikuwa nimelazwa au sikukupa taarifa.
Taa ile nilisikia juu juu, si unajua mimi mambo mengi.
Ile nilikuwa nimelazwa, ambao kuna ugonjwa mmoja hivi sijui unaitwaje kama homwaloni.
Yeah. Au ugonjwa kama mwaloni huo.
Huo unaitwa homwaloni fulani hivi. Yaani ambao huwezi kuwa mpweke. Umeona eh?
Hiyo inaitwa huwezi kuwa mpweke nyumbani kwako.
Huwezi kuwa mpweke, huwezi kuwa mpweke nyumbani kwako.
Sio mwaloni nyumbani kwako.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Ambayo yani mimi sitaki kukaa zaidi ya masaa 8 niko mwenyewe.
Si ushazoea Nasra.
Especially usiku ambao ne
Sasa mchukue mrudishe. Wewe kwa nini umemfukuza? Mchukue mwambie arudi.
yule lazima akajirekebishe. Mimi ndo maana nikatafakari, nikapiga windo akili yangu, nikaona hapa niende kwa mzee mwenzangu. Umeona bwana? Nikamwambia hizi changamoto. Baada ya hapo tufanye mambo mengine. Mimi ninachotaka tu nikae hapa nyumbani hapa kwako hapa mpaka mke wangu arudi.
Wapi?
Kwa sababu mimi
Hebu si wewe ukae wapi?
kwako mimi kulala mwenyewe mimi siwezi mwana. Yaani niseme nilale mwenyewe hivi? Siwezi kabisa. Na hiyo madaktari walishaniambia hiyo.
Kwa hiyo
Na mimi si nikaona wewe upo mwenyewe mwanangu, bora nije kwako. Mpaka yule akijirekebisha, mimi ndo narudi nyumbani na yeye anarudi pale, tunaendelea na mambo mengine.
yaani wewe je, sasa yani unajua hapa ndugu yangu unataka kunivuruga mimi, yani network, mafaili yote yani ambayo umenihadisia hapo unataka kuyavuruga.
Mimi kulala mwenyewe siwezi.
Yaani wewe haiwezekani wewe umemfukuza Nasra, alafu uache nyumba yenyewe, umesema una ugonjwa wa mwaloni ambao Ugonjwa unaosema nini? Huwezi kuwa nyumbani mpweke.
Kulala mwe mpweke, kulala mwenyewe siwezi.
Ehe. Ya, alafu wewe unataka kuja kulala kwangu mimi kwangu.
Wewe si upo mwenyewe.
Mimi niko mwenye. Ah, ile nyumba unamwachia nani? Nani analala pale kwako?
Ile nimeiloki. Au sikia, twende nyumbani.
Yaani mimi tena niende kwako.
Twende nyumbani. Au
Mimi nahisi hata wewe ndio una shida kuliko Nasa. Haki ya Mungu.
yaani mimi si ndo nilivyoshauri.
Yaani wewe huwezi ukaja ukalala kwangu mimi. Wewe umegombana na mimi niende kwako.
Basi twende nyumbani. Yaani mpaka mke wangu arudi basi.
Wewe chizi kumbe. Wewe chizi.
Yaani umesikia kivo?
Wewe chizi je, wewe chizi tutagombana sasa. Tutagombana. Wewe umegombana na mkeo, mimi nitagombana na wewe kwa sababu wewe unaleta vitu vya akili mbovu.
Mi nina shida kuweweseka, ndio maana madaktari wakasema nisikae mwenyewe.
Ehe. Sasa mrudishe mkeo, wewe unagombana vipi afu unamfukuza?
Ndio maana nakwambia tukae pamoja mpaka yeye arudi, wewe si unarudi kwako.
Na nani? Wewe ukae pamoja na mimi. Nani sasa? Mimi ili iweje mimi hapa ndo. Ah, ndo tufanye sasa ndo. Oa wewe, kwanza nenda wewe, nenda kwako kwanza. Nyanyuka, nyanyuka.
Ah, basi twende kwangu.
Nenda kwako.
We twende kwangu.
Je, takuja kugombana uje. Je, takuja kugombana. Mrudishe mkeo, tulia naye baba. Wewe umemfukuza, nyumba unaiacha wenyewe afu uje kulala.
We basi twende nyumbani kwangu, kwani si tatizo la kusaidiana tu?
Wewe nenda bwana. Utanivunjia nyumba, una tsunami wewe. Nenda bwana.
Yaani mimi umeniona mimi waga na matatizo usiku.
Utavunja.
Lazima niwe na mtu
Mtu gani?
ambao ndo wewe.
Uweze kukaa na mimi sasa, mimi na mishe zangu, wewe sikia, mrudishe mkeo, sio kwamba umegombana na mkeo ndio mfukuze ufikie hatua hiyo eti wewe unakuja kwangu vipi baba?